Wanatusaidia saizi. Saizi wanaumbuka sana. Yaani ukiona hivi ujue kumekucha. Yaani hata huyo muuaji mwenyewe amechoka saizi, shingo ukiiona, yaani ni Wasira mtupu saizi, umri wa Wasira kabisa. Yaani sasa yaani amezeeka. Leo nimeona picha zinatembea mtandaoni, wameweka muuaji na Lissu. Wanasema hebu angalia mtu anayekaa gerezani anazidi kunenepa tu na anatabasamu. Hey, anayekaa uraiani shingo yote kushne. Kwa sababu saizi anaishi kwa lugha ya Kikwete tu. Komaa. Yaani anaishi kwa lugha hizo. We komaa tu. Yaani ukiregea hapo tumekwisha wote. Komaa hivyo, si tuko nyuma yako. Wewe unaona hawa kila Msigwa wanapotoka jasho. Wameshaambia komaeni, komaeni. Alafu ulimsikia siku ile amesema eti jamani, mambo mengine mnanisingizia tu mimi, mengine waambieni na wengine wafanye. Kama kiongozi kaanza kuchoka hivyo, eti mambo mengine hivi. Nani alishawahi kusikia rais wa nchi anasema mambo mengine fanyeni wengine? Yeye ndio final say. Alafu unatuambia watu wafanye mambo mengine.
Pale sasa umama sasa ndo umeingia, yani ile asili ya kike sasa imeingia.
Eti yaani saizi ameanza Lissu la chakula cha gerezani. Mpaka chakula cha Lissu nacho ni mimi. Sasa nani kiongozi? Si wewe. Magereza wapamuwapi chakula? Leo anaruka na hili la bendera ataliruka. Utaona? Na lile Msigwa, yani Msigwa limejipalilia kifo. Maana Msigwa bado ni kijana yule. Yaani ni mpumbavu kweli.
Yaani ule machozi ya watu wengi yatamdondokea.
Unajua maana kuna vitu vingine wewe tuangalie. Msigwa, Makonda ni watu ambao wasipopigwa pigwa na watu wana uwezo wa kuishi miaka 20 mbele au 25. Sasa tutawakuta wengine tutakuwa tumekufa. Nyie mliona umri mzuri, mkiwakuta wale hakuna kuwaacha, wachomoki kudadadeki. Bora wangekuwa kama mama liumri la Wasira hivi. Wasira hata akitukana sawa, kwa sababu Wasira anaishi kwa bonus. Saa yoyote tu anakata roho.
Anakata ringi.
Wasira, Rose Migiro, Kikwete hao wanakwenda na maji tusuni tu wanaisha, kwa sababu miaka 70, 80, 80 huko wanatimka na maji hao. Hawa vijana hawa akina Mwijaku sio akina nani wanaotukana tukana. Lakini sasa hivi Mungu kasaidia, uchawa tumeufuta sisi wapiga nondo, tujipigie makofi. Uchawa tumeufuta wapiga nondo. Umeona? Nani anasikia siku hizi michawa chawa ilivyokuwaga imezidi, si nyenye nyenye. Saa nyingine akiongea mara Haji Manara kajibu, mara si kajibu Steve Nyerere. Hebu tuambianeni kwenye comment, Steve Nyerere anajibu siku hizi? Oya jamani, Steve Nyerere anajibu huko. Maana ulikuwa na viere. Hebu tuambiane, Steve Nyerere, mara Mwijaku eti wanaijibia serikali. Nani siku hizi? Kuna Radek na kuna kundi lingine limeanzishwa linajiita Bato tu Bato. Lakini kuna kafuraha fulani kwa wananchi. Yaani hiyo tukubali tusikubali, kuna kafuraha fulani kwa wananchi. Kwa mfano, tunaposikia polisi ameuliwa, yani kuna kafuraha fulani hivi unaona kabisa kuna kawimbo fulani kashangwe na vigeregere. Unaposikia si UVCCM akatokatwa mapanga. Unajua hivi vihabari vinakuwa vitamu. Lakini zamani ukiamka tu sijui soka, sijui alikibao, mdude, yani nilikuwaga nahuzunika. Lakini siku hizi nikiamka najipatia sherehe. Siku hizi tunashinda mpaka home.
Minyama tu unajipakulia minyama tu
Unajua Nuruvazi, siku hizi tunashinda home and away.
kabisa.
Tumepiga away juzi kudaradeki huko, mtu Kalambo huko alikuwa ameenda kumkamata Msabaha. Hiyo tunaita away kudaradeki. Tumepiga tatu.
Sasa unasikia Sama, kuna choko fulani klipu yake imetembea, anayesema kwamba eti hawa wanajiita TFF sijui na nani, kwa nini wasichukuliwe wazazi wake? TFF naombeni huyo jamaa tu afuatiliwe.
Ile jamaa lijinga lile linajitafutia kutekwa tu. Alafu umeisikia lakini hiyo ya Kenya, kuna Mkenya alipanda Discord kule, umeshaisikia? E bana, kumbe mshikaji anaonekana yuko fiti huyo Msabaha. Kaupiga mwingi kwenye gari.
Msabani nimemsikia, alikuwa anataka kuchoma sindano yule jamaa.
Alikuwa anataka kumpiga sirinji tena mbili anazivunja kudaladeke. Jamani, fanyeni mazoezi nyie mliopo hapa wote 200. Pigeni tizi hii ya kula kula ma chips afu mnalalalala. Nyeni hapa.
Jamani, foloni wakawaka huyo ni One Love. Foloni hizi akaunti zote hapa juu, hizi zote ni akaunti za harakati. Wafoloni watu wote ambao mnaona hapo.
Yaani
Foloni kimewaka sama huyo, foloni watu 200 wote. Jamani, 1 2 3 watu 240 na ngapi? Tu foloni. Foloni hizi akaunti. Hata usipo ni follow me sawa. Foloni hawa wote ambao mnaona hapa, Nomvula huyo ni nani? Omnia TZ. Foloni hawa wote, Solidarity huyo ni Machozi. Foloni the Lord is my shepherd. Huyo ni nani? Ni ndugu yangu huyo IQ. Foloni John huyo hapo chini.
kwa kweli. Yaani wanataka kumuua mtu kwa sindano. Alafu wamekutwa na pesa milioni karibu 200 wamewekewa kwenye gari. Yaani hawa kina Abduli yaani hivi kuna raha gani ya kuua watu alafu na wewe unaendelea kuishi? Kuna raha gani? Eh? Yaani watu wanataka kumchoma sindano. Pale unajua ni nini? Kenya wasingeweza kwenda na mabunduki kwa sababu kwenda Kenya na mabunduki wangechomwa moto hadharani. Ndio maana waliamua kutumia njia ya sindano. Mshikaji kapalangana kazivunja zile sindano zote kudadadeke. Bana, kifo bana kinaletaga nguvu, na kilichomsaidia ni ile gia alikuwa kila wakipalangana anairudisha reverse kudadadeke. Wakenya wakaona hii mbona gari inaenda mbele mara dakika inarudi reverse, kuna nini? Wakaipiga tanchi boda boda.
Alafu ya bodaboda wa Kenya yani ni kuwapongeza sana, manake bodaboda yani bodaboda wa Tanzania kama wakiwa hivi, manake wao ndo waliifuatilia ile gari yani.
Safi, yani wako vizuri sana wale ndugu aisee.
Yani bodaboda wa Tanzania yani wakiwa kama wa Kenya yani hakuna mtu atatekwa yani.
Amna. Yaani bodaboda wakianzisha umoja kama wale wa Kenya. Ile tulianze kulipigia nondo, mnaonaje hilo la bodaboda wawe wanaenda kwa wingi? Maana nimeona
Sema bodaboda wa Tanzania wengi ni tondogoso ndugu yangu. Anapewa 10,000 10,000 hizi.
kama juzi yameupiga bana, tuyasifie. Kuna askari wameshikilia mabunduki.
Ah, ameupiga.
Yameupiga juzi, si ya wapi yale. Walikuwa wameshikilia bunduki askari wanne kudala bodaboda wameziba njia pale. Mpaka askari wameondoka zao. Sema tu walishindwa, hawajawapiga moto. Waliacha ile gari ikaondoka. Lakini waliondoka na wale watu.
Ameipiga moto.
Walizuia. Sema mabodaboda haya yanapewa pewa hela na kina Msigwa na yenyewe yashakuwa majinga jinga.
Yaani light yangejua haki zao za msingi haya.
Wanayadanganya.
Hayajui kwamba hata bodaboda sio kwamba ndo nani ndo kiingiza kipato. Mauti hiyo mnatumia nyie. Kuna njia nyingi sana za kuingiza pesa.
Ah, hiyo ni kifo tu. Bodaboda bila elimu hayajui hata clutch uiachie kwa spidi gani, linaachia tu linaruka juu, hayana akili. Mabodaboda majinga. Pikipiki ikizimika njiani lenyewe inachungulia tenki la mafuta tu, alijui kama kuna alijui kuna kabireta, yani hayafundishi. Maana kuna kuzimika kitu, una check kabireta, unaangalia plug, unaangalia hivi la sprocket, wakati mwingine inasagika lenyewe hapo tu eh, yakienda na abiria polini, likichungulia petroli imo, linaanza kupiga masimu watu waje waangalie, kumbe plug hawapati hata senti.
I say, hiyo umenikumbusha mbali sana sama. Nilipangiwaga shule ya Arusha za kule Monduli, karibia unaelekea nani? Unaelekea kule nani Longido kule. Bwana, nikachukuaga pikipiki nikaingia kwenye msitu fulani hivi ndani ndani huko interior huko, nilitumia pikipiki. Ah, ndugu yangu, kuna pori fulani kuna wanyama wakali waga. Unasikia? Pikipiki kazima katikati. I swear to God nakwambia jasho linitoka. Pikipiki ilizima katikati. Alafu mwenzangu ambaye yuko mbele amekimbia, maana tuko mwendo. Sasa hawezi sikia sababu yuko mbio. Unaelewa? Pikipiki ilizima. Sasa unanikumbusha kitu bwana, kuja kugundua mwishoni kumbe plug bwana ilichomoka. Sijui chochote, nimekaa karibia masaa 2 hapo niko napambana.
Ndio
Yaani naangalia shida ni mbona mafuta yapo, shida ni nini? Mwanangu, plug.
sasa mabodaboda yanajua hayo.
Uchukue msasa usugue, utoe lile nini. Sasa hayapati semi. Ndio maana mimi kila siku nikipigaga kelele, ni heri kuanzisha mtaala wa bodaboda shuleni, kwa sababu ni wengi wako uraiani, kuliko kuwawekea maupuzi ya kuimba mashairi. Kwa sababu unaimbisha mashairi ya nini? Huo muda wa kuimba mashairi yakarudi baba mmoja, unaonaje ukiweka mtaala wa bodaboda ili wasife? Lakini
Unatolea wapi kwanza huo muda?
utakuta yameng'ang'ana tu, karudi baba mmoja. Utapata ajali.
Self love naomba nikushukuru mara moja. Tumpandishe nani ile apate followers mara moja. Nani self nani? Anaitwa self love sijui nani.
Ila hapa followers mimi mwenyewe nimepata 125. Da, asanteni sana.
Jamani, follow hizi akaunti. Wewe sikilizeni, tunawaambia kila siku. Mnapoingia hapa, follow ni watu. Kuna huyu Sama sasa anajiita Kimewaka, hebu niambie. Kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nani One Love, anajiita sasa hivi Waka Waka. Tunawaambia follow hizi account, sijui kwa nini hata mtaki kuna nani kuelewa. Follow hizo account mnatulia tu.
Oh, sema One Love naye ana majina. Kuna moja alikuja nayo inajiita Peace Man.
Lakini pisi kweli, sio kwamba eti ya utani.
Hey, kaka Sama.
Sama mi sijasikia ulichokisema kaka.
Ah, wewe umesikia, wewe bora tuombee tu saizi tupigie.
Kuna mshikaji mmoja ameanza tabia za kishoga. Ameanza tabia za kishoga. Ngoja nimpe tu neno moja tu. Wanaharakati sisi tunapingana na ushoga, tunapingana na wafiraji. Alafu unakutana na mwanaharakati yuko live anaongea, alafu anasema kwamba mimi siwezi kula nani kula mbele, kwani nakula mbele, kwani mimi ninataka mtoto? Yeye anakula tu nyuma tu, yani yeye anakula tu nyuma. Ngoja nikwambie kitu bro, kitu ambacho unakifanya, nilikuwa napingana na Sama, lakini Sama alikuwa anaona mbele sana. Yaani usije ukataja jina langu tena, mazoea mimi nitakushughulikia mwenyewe. Na utakaa uamini. Hii nakwambia. Ulitaka tukuaddress, umetutukana leo mimi na Sama, tumekuacha. Sasa endelea. Lakini nakwambia kama wewe ni mwanaume kweli, njoo na video tukuone jinsi ulivyo. Njoo, usinani. Wewe unajiita sijui Suleiman, sijui choko gani, sijui nani. Wewe unakaa live mwanaharakati ambaye mwanzo tulikuwa tunakuamini. Unakuja unaongea upumbavu eti yaani mwanaharakati mnakaa live, mnaongea habari za kufirana. Kweli? Sisi tunapambana tu kumtoa Samia ambaye anafanya ndugu zetu wanafirwa. Alafu wewe unakuja hapa tunaongelea tu kwamba eti mimi siwezi kula mbele kwani nataka mtoto. Clip zako ninazo hapa. Ni upumbavu ambao unafanya. Yaani mnakaa nani wanaharakati mnakaa mnaongelea upumbavu kama huo. Mambo gani ya kifala kama hayo mnafanya? Alafu unakaa unatukana unatutukana live. Pumbavu sana wewe jamaa. Yaani upumbavu kinoma. Sasa wewe endelea kutaja jina letu, endelea kututaja. Si unataka tukuaddress, tumekuaddress sasa. Huyu anajiita Sulemani, mwambieni popote huyu anaitwa sijui Sulemani. Nilimheshimu sana yule chali. Lakini kumbe ni mpotoshaji. Sasa wewe endelea.
Anakusikia hapo, anakusikia. Wana tabia ya kuunganisha live, kwa hiyo anakusikia kila kitu unachoongea.
No, nisikilize, ngoja nikwambie wala, ngoja nikwambie. Nimemwambia, nimekujibu. Sababu umetutukana leo mimi nasema, umetutukana sana.
Ampandishe tu Lecho hapo atutukanie basi aishi. Yuko chini hapo.
No, unasikia Sama? Hizi tabia za kichoko unajua hizi. Sisi tunapambana kwa ajili ya nani, tunakataa ufiraji. Wewe unakaa live kweli unajadili eti yaani unajisifia kwamba eti mara ya mwisho eti kukula mbele sijui ni lini. Wewe unajiita mwanaharakati wewe ambaye una entertain ufiraji. Wewe ni pumbavu, yani pumbavu, huna adabu kabisa. Na nikikusikia mimi nitakutafuta mwenyewe. I swear, nitakutafuta mwenyewe. Sisi tunapambana harakati, unakuja unakaa live kishoga shoga hapo unaongea ushoga ushoga. Alafu mtu unaheshimiwa. Huyu Sama huyu nyie, saa nyingine mnamuonaga anaongea anakuwa mkali, lakini anaonaga mbele. Kuna siku moja alishusha mbele za watu. Alishushwa na Sama alimpinga mbele za watu, tukamwona Sama kama fala. Mimi ndo maana saa nyingine Sama akiongeaga akiwaga mkali na kaga kimya anamsikiliza tu. Kwa sababu hili ni jamani kama linaonaga mbele. Aiangalia kitu ambacho kinafanyika sasa hivi jamaa.
Nani Nurvas? Kwenye kabila letu kule Tanga Tuna usemi unasema hivi, eneo ambalo ukitaka kuliona wewe mpaka upande juu ya paa, mzee akikaa kwenye kiti analiona kwa urahisi.
Sama anaona mbele sana ise.
Sema ameona mengi, umri wake, mimi namuitaga ngosha huyu. Babu, lakini hatari.
Sama ameona. Yaani unajua kuna muda fulani sasa mnaweza mkaona Sama kama vile anazingua. Sasa angalieni.
Mkata
Angalia nondo alizopiga yule mshikaji, alizopiga ile mshikaji anatupa mikakati, anasema sijui kuna mageti mangapi. Angalia kitu ambacho anakiongea. Fuatilieni, ndawasikizisheni. Nimerekodi kwenye hii simu.
Kwani leo sikaongea kasema kwamba ye wenyewe ndo wanaokuja kuripoti akaunti zetu zishushwe. Eti nimepambana mpaka nimeshusha live zao.
Hana uwezo huo, choko tu huyo. Mwambieni hivi, basi ametaka tumuongelee na hatutamuongelea tena. Ila tabia anazozifanya, yule sio, ngoja niwaambieni, yule sio mwanaharakati. Hakuna mwanaharakati ambaye anaweza kuentertain ushoga. Alafu anaongea alivyozoba, anaongea eti unajiita mwanaharakati na hujawahi kula nyuma. Wewe hizo tabia hatuna, hizo tabia za kipumbavu ambazo uko nazo. Ero. Acha upumbavu. Haya, tumekupa kitu cha kuongelea basi ongea, tumekuaddress. Umetaka hicho kitu. Pumbavu sana wewe. Yaani unatutukana sisi, unatuona kama vile sisi hatuwezi kujibu. Lakini sisi tutakujibu live, tutakujibu physically na utakaoamini.
Mimi siwaongelei wale kwa sababu nini? Unajua Nuru, sisi tuko juu sana. Yaani sisi tunapambana saa hizi na serikali. Yaani hoja zetu hapa zinajibiwa na kina Msigwa huko. Sasa ukianza kufuatilia tujibiwe na viTikTok ambao hawana hata followers hata 100,000, tunapoteza energy. Mimi zamani nilikuwa napambana nao sana, lakini nilipojua sisi tunajadiliwa na bunge la Ulaya nikajua kama tunaongelewa ndani ya Brussels hapo nije nisikilize upumbavu hao. Itawasikia upumbavu. Seneta huko wanatujadili sisi. Wananchi hawakubaliani na rais wa nchi yao. Akina nani? Kina sisi tunajadiliwa. Sisi ni watu wakubwa saizi. Sisi tunazungumzwa mpaka kwenye jeshi la NATO. Jeshi la
Unajua Sama naongea kwa sababu kuna watu wenye roho ndogo sana. Alafu ubaya zaidi ni kwamba watu ambao wanatutazama wana roho ndogo. Hao watu bila kuwapa ujasiri. Sasa nyie mkishaona live kama hiyo watu wanajadili upumbavu, mnaenda live za nini hizo? Mnaenda za live za nini?
mimi nimeshawapinga hata hivyo niliwazuia. Unajua wewe umekuja kujua juzi. Hao watu wana wiki saizi wanajadili hii live. Kuna siku mimi hapa nimefika nikawaambia baba stop, hebu tupigeni nondo. Tulipoanza kupiga nondo,
Recho, panda juu kipenzi. Panda juu ndugu yangu. Hey, Recho. Recho sasa kipanda tutafungiwa hapa. Jioni mshuka kwanza. Jioni mshuka kwanza ndugu yangu, nipandishe ndugu yangu, nimemmisi kweli.
mimi nawaambieni kitu ambacho tunafanya sisi ni kitu kikubwa sana, lakini watu hawajui tu. Sisi ndio tunasababisha serikali ina pressure. Sisi ndio tumesababisha hata Msigwa anatoka jasho. Yaani ile Msigwa kutoka jasho ni sisi. Yaani anajiuliza hawa watu watakapokuja kunichamba itakuwaje? Katoka jasho. Lile jasho sio la kiongozi lile. Lile jasho ni la uoga, la kutunga uongo. Ngoja niwaulizeni hapa. Nani ambaye ameshawahi kupata kitu ambapo unataka kukitetea kwa uongo? Mwili unaloana kwa sababu unataka kujiandaa kudanganya watu zaidi ya milioni 70. Ndio Msigwa yaliyompata. Huwezi ukatoa hotuba umeloana vile utuambie eti sisi tukukubali. Mtu kaloa nguo zote. Yaani
Ndio.
Recho nakuona upo. Mambo vipi?
Bwana nipo. Habari zenu, I think everyone yuko safi.
Recho nashukuru sana kwa kunipost ndugu yangu. Umeniwish birthday kaka yako. Nashukuru. Jamani leo ni birthday yangu ambao mko Tanzania.
No,
Kwa hiyo ni leo, ni leo.
yes, anyway, happy birthday my brother. God bless you. God protect you na nakupenda sana to the moon and back. Nakuombea maisha marefu na uwe na everything in your life. Uwe na kila kitu unachohitaji ndani ya maisha yako. Zaidi uhai is very important. I love you to the moon and back. I love you so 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 so, so much bro. Kaka Nuru.
Busu hilo.
Thank you.
Busu la Kisukuma. Si Wasukuma hatunaga mambo mengi. Kubusu busu.
Yeah, thank you.
Fresh.
I really appreciate for that case. Anyway, twende kwenye point.
Thank you guys.
Jamani guys, kwanza kabisa niweze kuambia kuhusu meli ambayo ilikuwa inaenda